Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linayo majonzi na simanzi mara baada ya kumpoteza waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa ambaye amefariki wikendi hii kwa maradhi ambayo alikuwa anamkabili. Lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa ni waombolezaji wakubwa kwa msiba huu ambao umetokea ni pamoja na aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini, namzungumzia Joseph Osmond Mbilinyi maarufu kama Mr. Two Sugu. Mr. Two Sugu pia alishawahi kuwa mbunge pale Mbeya, lakini pia ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama pia ambacho hayati Edward Lowassa alishawahi kuwa mwanachama kupitia chama hicho na alishaigombea pia urais kupitia tiketi ya chama cha Chadema kwa umoja na vyama vingine vya siasa ambavyo vilikamilisha chama ambacho kiliitwa Ukawa. Sasa Mr. Two Sugu wakati amefika pale msibani jijini Dar es Salaam alipata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari. Hapa na kuwekea sauti yake uweze kusikia mengi ambayo ameyazungumza kufuatia kufahamiana na hayati Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia mengi tu ambayo alimfahamu kwa upana zaidi kupitia engo ya siasa na vitu vingine vingi ambavyo alivitambua moja kwa moja kupitia hayati waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Ni sauti ya Mr. Two Sugu, msikilize hapo alafu uje uniambie kwenye comments umemwelewa nini na nini hasa ambacho umekichukua moja kwa moja kutoka kwa Mr. Two Sugu.
Lowassa alikuwa ni iconic figure. Lowassa alikuwa ni statesman ambaye alikuwa anabeba matumaini ya Watanzania wengi bila kujali chama chao, na ndio maana alipokuwa CCM alikuwa na nguvu, lakini alipokuja Chadema akawa na nguvu zaidi iliyompelekea kushinda urais 2015, lakini bahati mbaya hakutangazwa.
Wewe kwa mara ya kwanza kabisa unakutana naye ana kwa ana ilikuwa wapi na unakumbuka kitu gani uliongea naye kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa bungeni. Nilivyoingia bungeni ndio nikakutana naye kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza tu alinipongeza, aliniambia congratulations, umeingia bungeni mwanangu, vitu kama hivyo, yani vitu positive positive vya kuleta matumaini. Lakini nakumbuka mara nyingi tulipokuwa tunakutana na Lowassa, mzee Lowassa, kabla hata hajawa mgombea urais ile 2010 kuelekea 2015 akiwa mbunge wa Monduli, lakini ukikutana naye Dodoma, hata touch yake ile ulikuwa unaona kwamba this is the president, kwa sababu atakuuliza kama mimi, ataniuliza kwamba ujambo Sugu, habari za Mbeya? Namwambia Mbeya poa. Mvua inanyesha? Naambia mvua imeanza kunyesha. Oh, kwa hiyo tutakuwa na chakula mwakani. Yani alikuwa anaongelea nchi, statesman anaongelea hali ya nchi ikoje katika maeneo mbalimbali. That was Lowassa. Na taifa hili limepata hasara sana kwa kumkosa mtu kama Lowassa, kwa mawazo aliyokuwa nayo, uthubutu aliokuwa nao. Ni watu tu binafsi kwa sababu tu ya siasa wakamzuia kufikia yale malengo yake ambayo mimi naamini kama angefikia yale malengo na kuweza kuitumikia nchi kutoka kwenye nafasi ya kuweza kufanya maamuzi ya nchi, hii nchi ingepata faida sana.
Kidogo tu 2015 unamkumbuka vipi wakati sasa ametoka upande ule mwingine amehamia Chadema, na alama gani ambazo aliziacha kwenu?
Alama alizoacha ni uwezo wake wa kuunganisha watu kama ninavyosema, kwa sababu alikuwa CCM lakini alitoka akaja Chadema akaiunganisha wananchi wote wa CCM na Chadema. Kwenye zile nyomi unaziona zilikuwa Mbeya, zilikuwa Mwanza, yalikuwa yanaitwa mafuriko. Hicho ndo anachotukumbuka, alichotuachia, uwezo wa kuunganisha watu kunapokuwa na jambo fulani la kitaifa. Lakini pia ametufuachia uvumilivu. Uvumilivu. Mzee Lowassa alikuwa mvumilivu sana. Hakuna mwanasiasa aliyesemwa katika nchi hii kama Lowassa. Toka akiwa waziri mkuu, mara sijui ma Richmond, mara sijui manini, kila mtu anasema la kwake, lakini hujawahi kusikia kwamba Lowassa ametumia mamlaka yake fulani fulani akamatwe au fulani afanywe kitu kibaya, kuliko wanasiasa wetu wengi wengine wa Tanzania. Kidogo tu mara umempiga risasi Lissu, kidogo tu mara sijui umemkamata Sugu umeenda kumfunga gerezani kidogo. Lowassa alikuwa ni mvumilivu.
Hivyo ndivyo Mr. Two Sugu alikuwa anamfahamu Edward Lowassa. Tuambie pia kwenye comments wewe ulimfahamu vipi hayati Edward Lowassa? Mazuri yapi ambayo utamwenzi na kuyakumbuka pia ambayo aliyafanya kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mimi ni Mausha Prasta, Hii ni VOT Media, hakika tumechangamka. Asante nyingi pia ziende kwa Nyota Driving School ambao wanapatikana Mkuyuni. Wapo wamebobea katika kutoa elimu ya usalama barabarani. Fika pale uweze kuwa dereva mahiri ambaye atazingatia usalama wa barabarani. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.